Kuna nini magazetini?
Ni tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021. Karibu Kuna Nini Magazetini kwa siku ya leo. Zamia magazeti mbalimbali ya Tanzania, habari zilizoweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele za magazeti. Hii ni Niuweza TV na mimi naitwa Shango Asman. Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama kengele mbele ili uwe mdau wetu mkubwa na kuweza kupata habari kwa wakati. Kwa siku ya leo tukianza kutazamia gazeti la Uhuru, habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia aanza kuwatajirisha wafugaji wavuvi. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Aweso amsimamisha ofisa ugavi dalali. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Awataka viongozi wa dini kukemea wavunja sheria. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Chongolo amtaka Aweso kwenda Nkasi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Milioni 75 kumaliza utata wa maji Kusi Mbeya. TBS yaingiza shilingi bilioni 6.5 kwa mwekaji vinasaba katika mafuta. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Tuzamia upande wa gazeti la Mwananchi, habari iliyopewa kipaumbele, kibano miamala ya simu ni balaa. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Waziri Aweso amweka kiporo Sabaya. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, weza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Samia afunguka mafuta kupanda. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. Vifo mfululizo vya utikisa mji wa Moshi. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Jinsi mtoto alivyomuua mama yake kwa kumkaba. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Mwananchi. Mkataba mpya Azamu kuibadili Yanga kiuchumi. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Madaktari waingiwa hofu kasi ya corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Zamia upande wa gazeti la Jamvi la Habari, habari iliyopewa kipaumbele, wanaovunja sheria makusudi. Rais Samia awaomba viongozi wa dini wawahimize waumini wao kuacha mara moja wanaohatarisha amani ya nchi. Mwenyekiti Jumuiya ya Kikristo Tanzania CCT Askofu Dr. Alinikiswa Cheo amwagia sifa Rais Samia kwa kuwa kiungo cha demokrasia na amani nchini. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Maajabu ya dunia, kipindi cha TV cha Yanga chavuka thamani ya hisa za Mo Simba. Ukitaka kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Jamvi la Habari. Waziri Aweso amsimamisha kazi afisa ugavi kwa kujifanya dalali. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Tuzamia upande wa gazeti la Majira, habari iliyopewa kipaumbele, Rais Samia ataja sababu za mafuta kupanda bei, asisitiza ongezeko kidogo linakusudia kujenga barabara vijijini, aeleza sababu taasisi za dini kutozwa kodi, wahandisi wa maji kikangoni. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Waziri amtumbua afisa ugavi kwa kufanya udalali. Habari kamili katika ukurasa nambari 4. Mwalimu Makuru, acheni urasimu katika miradi, taifa linapata hasara. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zuma aanza kutumikia kifungo. Habari kamili katika ukurasa nambari 6. Shaka CCM itabaki kuwa mtetezi maslahi ya umma. Chama kusoma habari kwa undani zaidi, waweza jipatia nakala ya gazeti la Majira. Samia upande wa gazeti la Nipashe, habari iliyopewa kipaumbele, Samia awakatalia viongozi wa dini, vikwazo vya biashara na Kenya kwisha Agosti. Muhimbili yahudumia wengi Sabasaba. RC aomba viongozi wa dini vita ukabaji. Habari kamili katika ukurasa nambari 2. NDC yabanwa kuilipa NSSF mabilioni. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Ndalichako ataka vyuo shule kuzingatia mwongozo wa corona. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Koti kuu yatengua hukumu aliyefungwa miaka 30 gerezani. Kupata taarifa kwa undani zaidi, waweza jisomea gazeti la Nipashe kwa undani zaidi. Aagiza watumishi wasimamishwe kwa tuhuma ubadhirifu. Habari kamili katika ukurasa nambari 3. Zamia upande wa michezo, Gazeti la Mwanaspoti, habari iliyopewa kipaumbele haijawahi kutokea. Yanga sasa ni mwendo wa mabilioni tu. Nabii asema Yanga ya makombe inakuja, bilioni 41. Usajili mpya Simba wawili tayari. Gomez asuka ukuta hatari, ajinyonga daa kisa Simba kupigwa. Habari kamili katika ukurasa namba 6. Ikiwa ni tamati ya magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka 2021. Hii ni Niuweza TV. Usahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuweza kuwa mwanachama mkubwa wa channel yetu ya Niuweza Online TV. Mimi naitwa Shango Asman, nikutakie asubuhi njema.